Kwa majina naitwa Perpetua Ntwale, ni afisa uhusiano wa kampuni ya NN General Supplies. Kampuni hii inahusisha na usambazaji na uingizaji wa bidhaa za HC au HQ, wengi wao mnapenda kuziita. Tunauza bidhaa hizi za pedi, tunauza bidhaa za diapers za watoto na pia tunashughulika na bidhaa za urembo zinazoitwa Olive. Leo hii tuko hapa katika ile eneo la Shishi Food kumtambulisha balozi wetu au kwa namna nyingine tunasema ambassador wa pedi zetu za HC Human Cherish, na naomba nimtambulishe kwenu Zuena Yusuf Mohamed awe maarufu kama Shilole Shishi Baby, kama balozi wa kutambulika wa HC Human Cherish Pads. Karibu Shishi Baby.
Thank you so much. Okay, my name is Shishi and I'm here today kwa ajili ya kutambulisha bidhaa zetu mpya hizi za HQ Human Cherish, si ndio?
Yeah, Human Cherish.
Kwa ajili ya kina dada, watoto, pads za watoto zipo, kuna zile za kujifungulia, kila kitu kipo. And kwa ajili ya pedi za wanafunzi zipo, na tunakuwa tuna pedi moja moja kama hizi. Nikiwa kama balozi, nina furaha kubwa sana kwenu waandishi wa habari kwa sasa hivi kuweza kuambia nimekuwa balozi wa HQ, wanahusika na Ped Tanzania. Nadhani HQ inajulikana maduka yote Tanzania, vijijini huko kwetu Igunga na mikoa mingine yote. Kwa hivyo mimi kwa mfano hata kama niwapo kwenye stage hainipi hofu kabisa. Nina enjoy, ninavaa pedi yangu, napanda nao stejini, ninakuwa very comfortable. Cha kwanza. Na pia kwa watoto wa kike shuleni inawafanya hizi pedi za HQ kuwa wako, ambazo hizi ndo za watoto ya school pack. This one. Kwa watoto wetu sisi ambao tuna watoto wa kike ambao wanatumia hizi ped, wanapaswa sana kina mama majumbani, watoto wenu hakikisheni wanatumia hizi ped za school pack kwa ajili ya kuwasaidia wakati wa dharura na siku zao ambazo zinakuwa zile sana, unajua tena mihimili yetu ambayo inatofautiana. Kupitia kampuni yangu hii, nikiwa kama balozi wa HQ Tanzania, nitakwenda nyumbani kwetu Igunga kama kurudisha shukrani katika shule zote za kata mpaka sekondari, shule niliyosoma mpaka ambazo nimezikuta mimi, lazima wanufaike na mimi. Nitawapelekea pads ili wawe na furaha wakati wote wa siku zao. Sitaki kusikia mwanafunzi anashindwa kwenda shule kwa sababu yuko kwenye siku zake. Hapana. Iliyonikuta mimi isiwakute wenzangu. Zamani wakati niko Igunga kulikuwa hakuna pads zozote, tunatumia vitambaa. Vitambaa ambavyo havikuwa sahihi. Vilikuwa vinaweza kupata maambukizi mengi. Unaweza ukafua kitambaa chako ukaenda kukianika sehemu hutaki kuonekana kwa mila yetu. Unatakiwa ukifiche. Unaweza kuficha mazingira ambayo sio sahihi. Ikatembelewa na mdudu, unaweza ukakirudisha tena siku nyingine kikakuletea madhara makubwa. Kwa hivyo, nikiwa kama balozi wa HQ Tanzania Pads, nitatakiwa kurudi nyumbani kwetu na sehemu zingine kwa ajili ya shuleni kupeleka hizi pads na wao wanufaike kupitia dada yao Shishi Baby.
Okay, cha kwanza ni kwamba kwanza Shilole tumemwona ni msanii mmoja anayejielewa, alafu ana influence nzuri kwenye jamii. Ya, ana influence nzuri. Tumemchukua shule Shilole, sorry, kwa maana gani? Tumeangalia engo zote. Shilole yuko kwenye upande wa wasichana, wa mabinti. Shilole ni mama wa familia, yani na product zetu zote zimebase kwenye familia, kwenye kuanzia watoto, udada, familia. Tuna product za familia hapa za urembo, tuna product za kama binti, tuna product za umama. Kwa hiyo Shilole tumeona ana influence nzuri, yeye na jamii yake yuko nayo vizuri. Kwa hiyo tumeona anaweza kuwa balozi mzuri sana wa bidhaa zetu.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa, media zote ambao mmefika. Niwashukuru Wasafi TV. Hii ndio brand yangu nyingine ambayo naenda kuleta sokoni. Mashabiki zangu ambao wananifuatilia waweze kunisupport kwa sababu wao ndio wananifanya mimi napata deal kama hizi kila siku. Asante, na naomba niruhusu maswali kwa waandishi wa habari.